Wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, katika namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatakiwa tumuombe msamaha Allah kwa yale ambayo tuliyomkosea. Kila mmoja kwa nafsi yake anafahamu nini amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo ambao wanafanya mambo kadha wa kadha, bali linsanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu nafsi yake anaifahamu nini alitendalo, nini alilolitenda, anafahamu nafsi yake. Kama ndivyo, tubu ila Allah, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yatakiwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi ambao mliochupa mipaka, ala anfusihim, kwa nafsi zenu, nyie ambao mliozini, enyi ambao mliomshirikisha Allah, enyi ambao mliokula riba, enyi ambao mliokuwa na uadui, enyi ambao mliokula mali za mayatima, enyi ambao mnaofanya kaumu Lut. Allah subhanahu anawaambia la taknatu min rahmatillah, musikate tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe, yoyote mwenye kuondoa vifundo, chuki na husda, Allah subhanahu wa ta'ala umtengenezea malipo makubwa mbele yake subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, tathmini maisha yako. Nini umemkosea jirani yako? Nini umemkosea ndugu yako? Yawaje wewe ndugu yako anakukosea, umemkosea, unashindwa kurejea kwake kumwomba radhi. Vipi utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Vipi itakupita siku maalum ya Lailata Nisfi Shaaban, ambapo Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote isipokuwa yule aliyomshirikisha Allah, isipokuwa yule ambaye mwenye uadui baina yake na ndugu zake. Ebu rejea, mkunjulie nafsi, ondoa moyo wa husda kwamba naelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na safisha nyoyo yangu bisafha jadida, kwa ukurasa mpya.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.